Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, mazina kumbu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vipi bro?
Hii furaha imezidi. Hii furaha imezidi. And I told those people wako na bahati ningetembea uchi. The person whom I want is Vinicius Junior. Alijua matokeo, alisema atakula pilipili gorogoro moja. Tunataka Vinicius akule pilipili gorogoro moja. Before hii game iendelee. Tunataka Vinicius akule pilipili gorogoro moja.
Manchester United kufika Emirates na kuchukua points zote tatu. Was this something ulikuwa unatarajia kama fan wa Manchester as you went to this match?
As long as niliona Amorim ametoka, alafu wametaja watu wangapi? Ole Gunnar ama Carrick. Nilijua timu zozote yenye imebaki hizo ni point tatu tatu. Sasa hesabu tatu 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 tatu. EPL naomba tu wanipe tatu tatu, Manchester wamalize number 1, wanipe trophy yangu. Manchester, we are in title race. If we can beat Arsenal at home, they are, yani walisema wajawahi lose Emirates. Ukweli uongo? Na leo wamekutana na the mighty Manchester United wenye wanapelekanga sadaka every Saturday kwa kanisa, na Biblia inasema anachopewa unaongezwa. Ukitoa unaongezwa. Sasa sisi tunatoa tunaongezwa. Na nikisema hawa ni caretaker, today you know why. And I want my brother Man City to wake up so that this trophy can come back to Manchester City. Ama Manchester as a family. We are together as a family and brothers. Aye.
Dorgu amekuwa mnyama tofauti tangu Carrick akuje. Hata mimi nashangaa huu ni ule Dorgu ulikuwa tunajua ama ni nani? Performance yake Dorgu kwa game ya leo na previous matches tumeona tofauti mkubwa sana. What's your take on that play?
What I can say, congratulations to Dorgu. Kumbe Amorim alikuwa anamaliza career ya wetu wengine. Dorgu was a winger, not a left back or right back. Right back. This person is a striker. Hebu niambie for the last 4 matches gani hajafunga? And this person will be the man of the nini, player of the month of January. Na hiyo niko 100% Dorgu is the player of the month January. And Carrick, unajua mimi niliona, nilikaa chini nikaangalia game plan ya Carrick. Carrick ana sit back ukikuja, lakini ufanye makosa wapate mpira counter. He was the most dangerous. And we have Cunha, we have Bruno, we have Mbeumo, we have Amad. Niambie nani akimbia hapo? Na nilisema kama Cunha alifunga Chelsea, nani Mbeumo alifunga Chelsea, akafunga Liverpool, akafunga Man City. Sasa Arsenal wenye wamekuja kumaliza career kuplay safe, watasimamisha Cunha? Watasimamisha Mbeumo? Umeona leo ati hii ndio title contender huyu Arsenal wanarudi number 4. Na nilikuambia Arsenal will finish number 4.
Arsenal imefanya makosa fulani hapo kwa defense yenye hatujawazoea nao. They've been having the best defense kwa hii league this season. But angalia makosa ambayo wamefanya first half. Walifanya makosa kama mbili, ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mbeumo akapita nao. Ni nini ilikuwa mbaya kwa upande wao ukiangalia?
Okay, ukiangalia Arsenal defense, they have the best defense so far in the world. Combination of Gabriel Martinelli na Saliba, ukiongeza Timber, hiyo ni moto, ni wall. Lakini hata kama ujenge wall na mina gani, ile wall yenye watu walijenga nini Israel, hiyo ndio ijai bomolewa. Lakini wall yoyote yenye iko Manchester itabomoa. Kitu ya kwanza, ukiangalia Saliba, hata Gabriel leo hajakuwa very harsh kama venye anachezanga na hizi timu zingine. Juu mbona alijua kijana Mbeumo akipata mpira sana sana Bruno. Bruno ndio kila kitu. Juu ukiangalia Rice, Odegaard kwanza hakuwa kwa game. Ukiangalia nini Zubimendi, Mtu yote mwenye wanaangalia Bruno. Unaangalia Bruno na kumbe kijana Kobbie amecheza. Leo mtu atasema hajacheza, lakini hiyo game yenye kunini ku low down the pressure of the team Kobbie amefanya kama yeye. Umeona mchezaji Casemiro alikuwa anacheza tu, tulikuwa tunacheza tu na akili ya watu wa Arsenal. Yes, wamecheza football, cheza football tuone, lakini at long last what we need is 3 points. And that 3 point is very important. And that's a lesson to any manager will enter in that pitch or in Manchester or Old Trafford. Jue hii team ni kubwa kuliko familia yako, hii team ni kubwa kuliko dunia, ni tu mbinguni ndio mkubwa kuliko Manchester. Na sisi tumeogopa vitu ngapi? Tatu. Ya kwanza Mungu, tunaomba Mungu kila siku. Ya pili tunaogopa uji moto juu ukichomwa na uji moto utatoa ngozi, hatutacheza. Ya tatu. Ai, hiyo siwezi sema. Hiyo tumejua as a family of Manchester.